Nao wanachama wa ODM na muungano wa Azimio katika kaunti ya Uasin Gishu wanaunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kupewa wadhfa wa kuwa mwenyekiti wa AU. Aidha, wanachama hao wamesema ni wakati mwafaka kinara huyo kuangazia masuala ya bara la Afrika. John Wanyama yuko nao na anaungana nasi moja kwa moja sasa kutoka mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. John.
Naam, Nimrod wako hapa tayari, wanasema kwamba wao wanaunga mkono kinara huyo wa ODM Raila Odinga kupewa wadhifa huo na aende ashughulikie maswala ya bara la Afrika, kwani wanasema kwamba ni wakati mwafaka, jinsi ulivyosema, kinara huyo kwenda nje na aweze kufanya yale ambayo yanapaswa kusongesha maswala ya bara hili mbele. Lakini wanasema kwamba kuna wale ambao pia wamezoea pengine kupata tiketi za bure wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, wakati wao sasa umefika, na wako hapa nisiandike na mate na weno upo. Menjo, asante kwa kupata fursa ya kuzungumza nawe. Umekuwa rafiki wa karibu wa kinara wa ODM Raila Odinga. Mnaunga mkono, mbona mnataka aende? Na wengi wanahisi kwamba nyumbani kutakuwa pweke.
Asante sana. Kwanza vile umesema ni kwamba Mheshimiwa Raila amekuwa na ujuzi wa muda mwingi ya siasa, na pia hata alikuwa amepewa wakati mwingine awe infrastructure chairman kwa bara ile la Afrika. Sasa kupewa hiyo nafasi hiyo, mimi naona itakuwa nasaidia kuimarisha continent yetu kwa kazi nzuri ambayo amefanya, na hiyo ni mzuri kwa sababu ametambuliwa. Kitu ambaye ni ya muhimu kwetu hapa ni wale ambao ni wafuasi, wale jeshi la baba. Tunataka tuone sasa ni nani amekuwa akining'inia koti ya baba na hawezi tembea peke yake, na ni nani ako na uwezo kufuata ile nyayo ya baba. Sasa kama sasa vile mambo iko, tunataka tuwaone. Kiwanja iko wazi, nataka tuone vile wanajipanga. Kama hawezi kujipanga, wasitusumbue na kusema wanajua kazi na nafasi sahihi, tuone ni nani anaweza kuwa mbele, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakiomba mara mingi, wanasema baba aendorse hawa, baba afanye nini. No, tunataka tuone kama umefuata ile curriculum ya baba ya siasa, tayari unaweza simama kivyako na utuonyeshe una ujasiri ya kuendesha nchi na kuendesha siasa, na ujue opposition si ati sasa kwa sababu baba hayuko inamaanisha opposition sasa imemezwa na serikali. Hapana, lazima waendelee to keep the government of the day in check. Otherwise bila kufanya hivyo then we are lost. But I hope itaendelea na tuone wajipange na tuone vile watasimama wakiwa Azimio. Asante.
Asante sana Menjo. Dadangu, unaitwa kwa majina tu kwa manufaa ya mtazamaji.
Mimi naitwa Queen Adhiambo. Mimi kwa upande yangu ninasema tuna support Baba Raila Amolo Odinga kwa kwenda AU, na sisi kama vijana wa Uasin Gishu tunajipanga na hiyo mambo ya registration kwa sababu tunajua bado chama ya ODM imesimama, na sisi kama ODM Uasin Gishu tunataka tukuambie baba, hata kama unaenda, sisi tumejipanga na kuendelea na registration. Asanteni.
Asante sana. Ndugu yangu unaitwa?
Mimi naitwa Kefas, I'm the Vice Chair KANU Uasin Gishu County, na mimi nasema kenye nataka kusema ni kwamba huu mjadala ambaye tuko nayo ya kwamba baba anataka kwenda kuwa chairman wa AU, tunamsupport na tunamtakia kila laheri, na tunasema kwamba wale watu ambao tuko nao kwa mrengo moja ambao Azimio, wale ambao wanasema baba should not go there, it is advantage to those people baba wenye baba ameweza kuwainua kisiasa. Na tunasema kwamba ile endorsement ambayo inakujanga kutoka kwa baba ya kwenda kwa leaders kadhaa, tunataka kuona kama wataweza kusimama kivyao, na tunataka watu kama kina Mheshimiwa Stephen Kalonzo pia, this is advantage to you guys because tunataka kuona ile nguvu ambayo mnakuanga nayo, because endorsement saizi iliisha. Baba aenda afanye kazi because ni advantage kwa nchi yetu ya Kenya, na tunamsupport na muunga mkono, na tunasema ya kwamba tuweze kuzidi kupatia baba mkono aweze kufanya kazi yake.
Okay. Naam, asante sana. Kwa kifupi tu ndugu yangu, kwa sababu nimeambiwa tumalize. Kwa kifupi.
Ningependa kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ako na uzoefu zaidi na ni mtu ambaye anajulikana nchi nzima na katika ulimwengu wote. Kwa hivyo tunampa mkono na tunampa baraka kama watu wa ODM ambao tunatoka Uasin Gishu ya kwamba aendelee na kazi ile ile na tuhakikishe ya kwamba chama pia tutahakikisha kwamba imesimama jinsi ambavyo inatakikana.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana. Vile umeweza kusikia Nimrod kutoka kwa wanachama hawa wa muungano huo wa Azimio, wanasema kwamba wakati umefika baba aweze kupewa nafasi hiyo aende kufanya kazi, lakini pia wanatoa onyo kwa wale ambao pengine wamezoea tu vya bwerere kwamba wakati umefika sasa wao kujitokeza na kujituma ili waweze kuhakikisha kwamba chama cha ODM ama muungano wa Azimio unaendelea mbele. Nimrod.